Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na kwa fadhila zake kwa kutukutanisha tena mimi na wewe katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia tafsiri ya sehemu ya mwisho ya Qur'ani. Ni kitabu kizuri sana ambacho kimesheheni mambo mengi, takriban ikianziwa na tafsiri ya Qur'an, kisha maswali muhimu kwa Muislamu, majina ya Mwenyezi Mungu na maana zake. Lakini pia kitabu hiki kimeeleza masala yanayoambatana na matendo ya moyo, na tulisimama katika kuzungumzia mazungumzo ambayo yaliyotulia, hiwarul hadi. Bila shaka baina ya Muislamu na Muislamu, baina ya mwanadamu na mwanadamu, kunakuwa kuna mazungumzo mbalimbali ambayo wanakuwa wanaweza wakazungumza. Na katika mazungumzo yao ya kimaisha wanazungumza kawaida kwa kulinda na kuchunga mipaka ya sheria yetu ya Uislamu. Lakini wanapokuja kuzungumza katika masala ya dini, kunatakiwa mambo yazingatiwe katika yale mazungumzo. Taban, yani ikiwa kama ni masala ya dini, uzungumze jambo ukiwa na ujuzi nao na ujuzi nalo na ilmu nalo. Lakini pia muangalie kuchunga mipaka, msije mkatoka nje ya malezi ya Kiislamu na mafunzo yake. Na pia kulindwe taratibu za mazungumzo katika masala ya dini, kwamba yule ambaye anayezungumza kuhusu dini basi awe ameisoma na ana elimu nalo. Na hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza kwa kusema wala taqif ma laysa laka bihi ilm, usisimamie kuzungumzia jambo ambalo wewe huna elimu nalo. Inna sam'a wal basra wal fuad, hakika masikio na macho na nyoyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, yote haya yataulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni wajibu kwa kweli kwa kila Muislamu kulinda taratibu na misingi ya mazungumzo. Katika kitabu chetu hiki, ndugu zangu katika imani, mlango huo umekuja unaozungumzia mazungumzo yaliyotulia kuanzia ukurasa wa 167. Kwa hiyo nikusihi mpenzi mtazamaji, iwapo kama utapata kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili, unaweza ukaangalia ukurasa huo ukaperuza takriban kama peji 7 au 8 zimezungumzia kuhusiana na mazungumzo baina ya mtu na mtu ambaye labda anaweza kawa anafanya baadhi ya vitu vya kishirikina au baadhi ya vitu ambavyo haviko kisheria, labda kuvaa hereni au kuvaa nini. Utajua ni jinsi gani ya kuzungumza naye. Na katika swala hili la kuvaa hereni tunakusudia baadhi ya wanaume hadahumullah wanavaa vitu kama hivyo, au kuvaa mabangili au kufanya shirki yoyote ambayo imeharamishwa. Taban shirki zote zimeharamishwa. Kwa unapomuona mtu labda pengine yuko katika hali kama hiyo, ni taratibu gani ambazo unaweza ukazitumia katika kumfikishia? Na sehemu hii imewekwa kama mtu anazungumza na mwenzake baada ya kuwa alimuona ana jina baya, jina ambalo linaloitwa Abdun Nabii. Abdun Nabii sio katika majina mazuri, ni katika majina mabaya yanayowakilisha kwamba wewe ni mja wa mtume. Na mtume sallallahu alaihi wasallam sio Mungu mpaka awe na waja wake. Yeye naye ni mja kama waja wengine. Na ndio maana alipokuwa akizungumzia kuhusiana na watu kumtukuza alisema la taturuni, msinitukuze mimi, kama atarat nasara Isa ibn Maryam, kama vile manaswara walivyomtukuza Yesu mwana wa Maryam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi inanitosha nyie kusema Abdullahi wa rasuluhu, kwamba mseme kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hastahiki yeye kuitwa kwamba yeye ni Mungu au ni Bwana, bali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wake. Kwa hiyo katika mwisho wa mazungumzo haya kumekuja istintajat. Istintajat yani ni matokeo na ufupisho wa haya yaliyotangulia, na haya ndiyo ambayo tutakayojifunza leo inshallah kuyajua nini ambacho kinatakiwa. Hapo amesema almunkaratu allati kathura ghalatu nnasi fiha, baadhi ya munkarati, mambo mabaya ambayo watu wengi wamezama katika hayo. Na kuyajua haya mambo mabaya ambayo watu wengi wamezama katika hayo, utaweza kuijua jamii inahusika kwa asilimia ngapi ndani ya haya mambo ambayo tunataka kuyazungumza, ikiwa ni majibu na matokeo na ufupisho wa mazungumzo yaliyopita ndani ya somo letu hili la Hiwaru Hadi, yani mazungumzo yaliyotulia. Jambo la kwanza kabisa miongoni mwa haya mambo ambayo yamekatazwa, Muislamu kuyafanya na jamii kuyafanya na watu kuyafanya. Jambo la kwanza kabisa, iyaka an yakuna sha'aruka fiha fima ikhtalafa fihi min kitabi au sunna. Tahadhari ndugu Muislamu, isiwe alama yako ya kujulikana ni kwamba unafuata yale ambayo waliotofautiana, yale ambayo yanayotofautiana na mafunzo ya Qur'ani na Sunna. Kiukweli huu ni mwongozo mama ambao unaotuelekeza sisi Waislamu tusifanye tofauti na yale ambayo aliyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya watu hadahumullah, Mwenyezi Mungu awaongoze, yani wao ni alama ya mambo kama hayo. Yani yeye utamkuta siku zote anapenda amkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amkhalifu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo ambalo ni baya halitakiwi. Kwa hiyo jitahadhari sana kufanya hivyo. Au ittibai almukhtalafin fihi ibtighaa alfitna, au wewe kuwa kwamba yani bidii zako na juhudi zako ni kufuata yale mambo ambayo watu wametofautiana kwa ajili ya kutafuta fitna. Fitna manake ni kuzua sintofahamu baina ya jamii. Yani wewe siku zote unafanya mambo ambayo yako kinyume. Almuhimu kwamba ulete fitna, uzalishe tofauti, ugawe watu na vitu vingine. Mambo kama hayo ndugu zangu katika imani hayafai. Ni muhimu Muislamu akajiepusha na mambo hayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema asema amanna bihi kullu min indi rabbina. Yale ambayo yana utata ndani ya dini, ambayo mambo hayo hakuna wanayoyajua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo hayo yanaitwa mutashabihati, na hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua uhalisia wake. Kuna baadhi ya watu wanafuata mambo kama hayo, lakini Mwenyezi Mungu ametoa msingi na taratibu. Wale waumini na wanachuoni katika mambo kama hayo mutashabihat wanasema kwamba wao wanayaamini kama alivyowaelekeza, alivyowafundisha Allah tabaraka wa taala. Na kisha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu kwa Muislamu kujiepusha nayo, iyaka wattiba'ul hawa, jiepushe sana na kutafuta au kufuata matamanio ya nafsi yako. Sio kila kinachotamaniwa na nafsi yako kwamba kina kheri na wewe. Kuna baadhi ya vitu nafsi inatamani lakini havina mwelekeo mzuri na wewe. Inawezekana vinakupeleka katika shimo, jambo ambalo litakufanya wewe uweze kuangamia. Kwa hiyo jitahadhari ndugu yangu katika imani na kufuata matamanio ya nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza nafsi kwa kuitaja kwamba inamwamrisha mtu maovu. Inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi inamwamrisha mtu kufanya maovu. Ikiwa nafsi inakuamrisha kufanya maovu, jitahadhari sana katika hayo maovu usije kuingia. Sio kwamba wewe kazi yako ni kutii yale tu yanayotakwa na nafsi yako. Nafsi inaona vitu vingi, nafsi inatamani vitu vingi, lakini ukiiendekeza nafsi huwezi kuifuata dini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziba pale pale kwenye nafsi kwa kusema kwamba nafsi mara nyingi inaamrisha mabaya. Kwa hiyo unapoitii nafsi, maana yake mambo mengi machafu utayafanya. Utawaona walevi na wewe utatamani lau ungekuwa ni mlevi. Utaona wazinifu na wewe utatamani lau ungekuwa ni mzinifu. Leo hii zinaa imekuwa ni waziwazi, imekuwa nje, tena inafanyiwa matangazo kabisa. Ukiangalia haya mafilamu, hawa wasanii, tabia zao, maadili zao, maadili yao, vyote hivi vinahamasisha watu kufanya zinaa. Kwa hiyo nafsi yako inaweza ikatamani lau ingekuwa kama hivyo, na yenyewe ikawa inazinizini hovyo.
Kwa hiyo kiukweli, katika jambo ambalo ni adui mkubwa tuliokuwa nao ndani, tuliokuwa nao sisi binadamu ni hizi nafsi zetu. Na ndio maana muongozo wa Qur'ani na Sunna umekuja kuibana nafsi imtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ndani yake kuna maumivu, hata kama ndani yake kuna kuchukia, hata kama ndani yake ile nafsi itakuwa inakataa, lakini usiitii nafsi yako, bali umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema fa inna Allaha qad hadhara min dhalika biqawlihi, Mwenyezi Mungu ametahadharisha watu kuitii na kufuata matamanio ya nafsi zao kwa kusema araaita man ittakhadha ilahahu hawa. Je, unaonaje, umemuona yule ambaye amechukua matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo Mungu wake? Yaani kuna watu yuko radhi afanye chochote lakini airidhishe nafsi yake, airidhishe nafsi yake. Na hii ndugu zangu katika imani ni hatari. Utairidhisha nafsi yako katika mengi ambayo ni ya haramu. Kwa hiyo wakati unaitii nafsi yako kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, unakuwa umeifanya nafsi yako kama ni Mungu wako. Yaani wewe kila unachohangaika ni kwa sababu ya nafsi yako, kila unachohangaika ni kwa sababu ya nafsi yako. Na hili ndugu zangu katika imani, na hii sio tabia ya mu'min. Tabia ya mu'min sio kuwa hivyo kwamba anatii kila kinachotakwa na nafsi, bali mu'min anaipuzia nafsi yake na kuangalia madha qala Allahu wa madha qala ar-rasul. Anaangalia Mungu amesema nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa jambo ambalo limepoteza watu wengi katika dunia yetu ya sasa ni watu kuzitii na kuziendekeza nafsi zao na kuona yale matamanio ambayo anayo anapaswa kuhangaika kutafuta ili kutimiza yale yanayotakwa na matamanio yake. Na hili ndugu zangu katika imani ni moja katika sababu za kupotea. Nitoe tu mfano katika mambo ambayo yanayotuzunguka hasa katika watu ambao ni watu wa bid'a. Unaona mfano kama swala zima la kusherehekea maulidi au mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika kusherehekea hayo mazazi wanafuata matamanio ya nafsi zao, wala sio dini, na wala hawapati thawabu wala hawapati chochote, kwa sababu lau kama swala la maulidi lingekuwa lina thawabu, basi waliotangulia walitamani na walitaka, walipupia sana kupata thawabu na wangelifanya, kwa sababu uwezekano wa kulifanya ulikuwepo, nguvu za kufanya ulikuwepo, lakini pia masdar miongoni mwa maswadiri za Kiislamu, chimbuko, vyanzo, reference miongoni mwa chimbuko za Kiislamu ambavyo ni Mtume mwenyewe alikuwepo, ambaye mwenye birthday yake alikuwepo, lakini hakuwahi kufanya hata siku moja. Kwa hiyo unakuta kwamba jambo hili ndugu zangu katika imani halifai, lakini watu wanalifanya kwa nguvu zote, kwa mbwembwe nyingi, kwa sababu ni hawa nafsi, ni matamanio tu ya nafsi zao. Kuna kanuni ya kisheria inasema taakhuru lbayani inda wakti lhaja la yajuz, yani ubainifu unapochelewa wakati ambapo ulikuwa unatakiwa uelezwe, ulikuwa unatakiwa uelezwe kisha ukawa haukuelezwa wala kufafanuliwa, sisi tukaja tukafafanua sasa hivi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, ufafanuzi huo unakuwa hauna maana. Na ndio maana mpenzi mtazamaji, ibada zote tunazozifanya tunafanya zile ambazo zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanafanya dawa kwa sababu ndio msingi wa dini yetu ya Uislamu kulingania. Watu wanaposwali, unaswali kama walivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Unapokula, unakula kama alivyokula Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Kila maisha yako unayoishi, huwezi kuishi maisha ambayo yanatofautiana na maisha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika ninyi mmekuwa na liwaza njema au mfano mwema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanaosherehekea maulidi wanafuata matamanio ya nafsi zao, kwa sababu lau kama ingekuwa ni ibada angeifundisha huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliyeteremshiwa na Qur'ani, akaja kutufundisha ibada zingine zote ambazo tumeziona na tulikuwa hatuzijui. Mfano kama ibada ya hija, watu walikuwa hawajui kuhiji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelimisha watu kwa kusema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mafunzo ya ibada ya utekelezaji wa hija.
Swala la ibada ya swala, watu walikuwa hawajui wanaswali adhuhuri raka ngapi, alasiri raka ngapi, maghribi raka ngapi, mpaka mwisho wa hizi swala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawafundisha umma, akawafundisha masahaba zake, na akatoa maagizo kwa kusema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Kwa hiyo ibada kama ibada, ili isiwe ni matamanio ya nafsi, inatakiwa iwe imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam au imepewa mwongozo na maelekezo na Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu katika imani, hata Mtume mwenyewe hawezi kufanya jambo ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amemwambia afanye. Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Mtume hatamki mambo ya kipuuzi, isipokuwa kila anachokitamka ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wapenzi wa Uislamu, Muislamu anapaswa kujiepusha na kufanya matamanio na kutii, ajiepushe na kutii matamanio ya nafsi yake. Epuka kabisa jambo hilo. Na wakati mwingine unaweza usijue kama ni matamanio, pale ambapo unapona mimi bora nife, lakini hili jambo lazima tuifanye. Mfano katika baadhi ya sehemu kama za Mombasa wameandika baadhi ya mabango, kama hutaki maulidi hama jiji. Bimaana kwamba mlete aya zinazokataza tutafanya maulidi, mlete hadithi zinazokataza tutafanya maulidi, mlete hoja zozote ambazo zinazopinga swala kama hili na maulidi, sisi tutafanya tu. Kwa nini? Kwa sababu ndio hawa nafsi, ndio matamanio ya nafsi zetu zinavyotaka, tunataka hivyo. Ndugu zangu katika imani, tusione kwamba msituone kwamba tunakataza hili jambo kwamba na nini hatutaki. Tulikuwa huko huko, sisi tumefanya maulidi. Mathalan kama mimi nimeshiriki sana kwenye maulidi, tena tukitembea kwa miguu sehemu ya mbali, tukiambiwa kwamba kwenda maulidini ni jihadi, tukiambiwa kwamba maulidi ni bora hata kuliko swala, tukisisitiza watu kwenda maulidini, lakini wakishafika maulidini watu hawasisitizwi kuswali. Na nyewe ni mashahidi, watu maelfu na maelfu wanakuwa kwenye hadhara, alafu swala inaadhiniwa, hakuna mtu anayeamka kwenda kuswali, labda wale wageni rasmi tuna watu wachache tu. Yaani inawezekana watu 500 au watu 1000 wanaoswali ni watu 100 tu. Sasa utajiuliza hawa ni Waislamu gani ambao walikuja kwenye maulidi ambayo maulidi yenyewe hata Mtume hakuifanya wala hakuizungumzia kuhusiana na usherehekeaji wa namna ambavyo inavyofanyika, bali Mtume katika kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa alikuwa anafunga kila wiki, kila wiki, sio kila mwaka, kila wiki alikuwa anafunga siku ya Jumatatu, akisema kwamba ndio siku aliyozaliwa ndani yake, kwa hiyo anapenda afunge. Kwa hiyo kama sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufunge siku ya Jumatatu, tutakuwa tumefanya maulidi wallahi, na utapata thawabu kwa sababu utakuwa umefunga kama alivyofunga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiacha na hilo, ndugu zangu katika imani, tunakwenda katika jambo lingine. Anasema iyyaka wataasub lirrijal, tahadhari katika jambo ambalo sio zuri, tahadhari na kufanya taasub kuhusiana na watu asema wal ara, na kuwa na taasubi kuhusiana na mawazo yao. Taasubi ni nini? Taasubi ni ubinafsi wa kumpenda mtu. Mathalan, unakuwa unampenda mtu, hakuna mtu ambaye atakayeweza kukwambia kitu kuhusiana na yule ukakubali, na wewe yule ndio kile kitu chako. Kwa hiyo wakati mwingine ingekuwa hii taasubi ni kwa mtume, ingekuwa ni ibada, lakini kwa sababu ni mtu ambaye si mtume, hupaswi wewe kuwa na taasubi ya hivyo kwamba mimi ni huyu tu, watu wengine hawafai, haijuzu. Au rai au kushika rai fulani ya mwanachuoni alafu wewe ukaiona kwamba hiyo rai ndio kila kitu chako. Subhanallah, juzi nilikuwa nafuatilia masala yanayozungumzia hukumu ya kuweka rangi nyeusi kwenye kichwa au rangi nyeusi kichwani, yani nywele kuzigeuza zikawa ni rangi nyeupe. Nikasoma fatwa ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah ambayo inayoharamisha jambo hilo, na shekhe akatoa dalili inayozungumzia makemeo makali ya mtu mwenye kubadilisha nywele zake zikawa ni nyeusi. Baadaye nikaja kusoma fatwa ya Sheikh Saad Al-Khathlani ambaye ni mmoja katika Hay'at Kibarul Ulama, akizungumzia kuhusiana na hayo masala, akayachambua kwa muono na mapito makubwa sana. Nikasema lau kama mtu ana taasub bilmadhhabi, Ni kushika rai moja katika hizi rai mbili, maanake yeye anajuzisha kwa kusema hadithi iliyokuja kuzungumzia kwamba maangamio na makemeo makubwa ni hadithi ambayo ndani yake ina ugonjwa, bali imethibiti kuna masahaba takriban kama 8 ambao walioweka rangi nyeusi katika kichwa. Hata ile hadithi ya Abu Kuhafa ambaye ni babake na Abubakar, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwa nini hizo, kwa sababu babake na Abubakar alikuwa ana nywele nyeupe tu, yani ilikuwa ni nyeupe sana, mvi nyingi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema basi mngezibadilisha hizo nywele mkaweka rangi nyingine. Alafu kuna kauli imetumika pale, watajannabu sawad, na mjiepushe na kuweka rangi nyeusi. Wanachuoni wanasema hili neno halikusemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mudraj lile neno katika ile hadithi. Kwa hiyo ala kuli hali unaposoma rai za wanachuoni hutakiwe kuwa na taasubi kwamba mimi ni hapa tu, hunitoe hapa. Unatakiwa usiwe hivyo, uwe kati na kati, ili uweze kuipa haki ya akili yako ya kupima mazungumzo ya huyu na mazungumzo ya huyu. Ndio dini yetu ilivyo, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kinachohadharishwa hapa ni wewe kung'ang'ana na rai moja tu, hasa katika rai ambazo zimethibiti dalili. Unatakiwa uangalie huyu anazungumza hili jambo ana dalili gani, na huyu anazungumza jambo hili ana dalili gani. Kuna baadhi ya mambo mathalan ya jamaa mbili msikitini, na natoa kwa mfano tu ili muone sura ya taasub. Jamaa mbili msikitini, jamaa mbili msikitini hazifai. Mathalan umeingia baada ya swala ya jamaa kumalizika, alafu mkaanzisha jamaa nyingine. Wanachuoni wametofautiana katika hii jamaa ya pili katika kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kauli ya Imam Al-Albani inayosema kwamba haijuzu jamaa mbili msikitini. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili inasemwa kwamba inajuzu jamaa mbili msikitini ikiwa ile jamaa ya pili wamemteua imamu wa kuwaswalisha. Yani kama vile mmeingia alafu mkawa mmechelewa, baada ya kuchelewa mkateua mmoja katika nyie mliochelewa awe imamu. Sio yale mambo ya kugongana migongo na kuvutana shati na kufanyaje, yale hayafai. Lakini mnapochagua mkateua mmoja awe ndio imamu baada ya nyie kumaliza kuswali ile jamaa ya asili ya msikiti, inajuzu. Wote hizi kauli mbili wote wametoa dalili. Upande wa Imam Al-Albani ametoa dalili ya Anas alivyoingia msikitini akakuta watu wameswali, akaondoka na mgeni wake akaenda kuswalia nyumbani. Lakini kauli nyingine ya pili wametoa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja alipoingia msikitini, baada ya kuingia msikitini akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amemaliza kuswali, akaanza kuswali peke yake. Mtume akamwambia maswahaba zake, nani wa kumtolea sadaka aswali na yule bwana aweze kupata jamaa? Kwa hiyo kama taasubi madhhabi ni kama vile kushika hiyo rai moja tu ukaona kwamba ndio sawa, ndio kila kitu, na ukaacha rai nyingine. Kwa hiyo unatakiwa kuwe na itidali na kuangalia ipi dalili ambayo ina nguvu, kisha ndio ushikamane nayo. Ndio dini yetu inayotuelekeza na katika masala ya dini yetu ya Uislamu. Lakini pia iyaka watashabuh bilkufar, jitahadhari sana na kujifananisha na makafiri, watu ambao sio Waislamu. Taban kumekuja dalili nyingi ambazo zinazokataza na kukemea kujifananisha na watu ambao si Waislamu. Na Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu atakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo sura yoyote ya inayowakilisha alama maalum ya kujifananisha na watu si Waislamu, iyaka, ewe ndugu zangu katika imani, jiepushe na mambo hayo, kwa sababu ndani ya kujifananisha hakuna kheri na wewe. Lakini malasaf tumeona hali ilivyo katika jamii zetu ni kwamba watu wanakopi kwa makafiri. Makafiri ndio kiigizo chao sasa hivi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na atuepushe. Pia jambo lingine, iyaka an tatawakkala ala ghairi llah, tahadhari sana kutegemea kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mambo yako yote unamtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu anamtosha. Kwa hiyo usitegemee yoyote, hata kama ni baba yako, hata kama ni mama yako, usimtegemee kama Mungu. Umtegemee Mwenyezi Mungu kwanza, alafu sasa ndio utarajie kwa mzazi labda msaada wake na nini, lakini wakati huo tayari ushamtegemea Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo lingine, la tuti ayi makhluqin, tahadhari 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 kumtii kiumbe wa aina yoyote fi maasiyati llah, katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu yuko radhi kumtii kiumbe mwenzake, na ili hali ndani ya hiyo taa anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano iko mingi sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile amesema la ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hadithi ameipokea al-Imam Bukhari na Muslim. Hakuna kumtii mwanadamu katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndani ya maisha yetu likitokea jambo lolote ambalo ndani ya hilo jambo kuna kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe unatakiwa usiende wala usilifanye na wala usiwe tayari kulifanya kwa muda ambao unamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kakuumba akakuleta hapa duniani na akakupa neema mbalimbali zake kwa khiari yake na kwa utashi wake. Kwa hiyo unaweza ukaalikwa sehemu kwenye harusi, kwenye minasabati mbalimbali. Kama katika ile harusi kuna mziki au kuna mchanganyiko wa wanaume na wanawake au kuna nini, wewe Muislamu unatakiwa usiende, kwa sababu ndani yake utakuwa umemtii mwanadamu katika kwenda katika sehemu ambayo kuna kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda katika hali moja, kama utaenda pale kama ikiwa utaenda pale utapewa nafasi ya kukemea na kukataza na kuweka msimamo kwamba jambo hilo lisifanyike. Bila hivyo huruhusiwi kuitikia wito. Na ndio maana sheria yetu ya Uislamu imetuelimisha kwamba Muislamu anapokuita na ukahisi kwamba labda inawezekana ndani yake kuna munkarati wowote utakaofanyika, uulize vizuri, jamani, mimi nitakuja, lakini kuna vitu fulani 1 2 3 sipendi nivione. Kama hivyo vipo mimi nisije, mimi sitakuja. Kama hivyo vipo mimi sitakuja. Hivyo ndugu zangu katika imani, ndivyo inavyotakiwa na ndio dini yetu na ndio misingi ya dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo hakuna kumtii mwanadamu katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Pia jambo lingine ndugu zangu katika imani, iyaka wasuu dhanni billah, tahadhari sana na kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, qala fil hadithi al-qudsi, amesema katika hadithi al-qudsi kwa kusema ana inda dhanni abdi bi, hakika mimi asema ana, hakika mimi inda dhanna abdi bi, niko na dhana njema ya kwa mja wangu pindi anaponidhania vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana dhana njema kwetu sisi na anafurahia pindi tunapokuwa tumemdhania vizuri. Kwa hiyo iyak, jitahadhari na kumdhania Mwenyezi Mungu vibaya. Kumdhania Mwenyezi Mungu vibaya ni kuhisi kwamba mambo yako yote yanaharibika kwa sababu Mungu hakupendi. Mungu anakupenda sana, angekuwa hakupenda singekuleta duniani. Matatizo unayoyapata yote, kudhania kwamba wewe una mkosi, una bahati mbaya, sijui una nini. Kwanza kitu kinachoitwa mkosi katika maisha yetu hayapo. Kila kinachokupata wewe ni mtihani tu. Mwenyezi Mungu anakujaribu kukuona na kukujaribu kwamba imani yako iko vipi. Je, utavumilia ama hautavumilia? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usimdhanie vibaya, mdhanie vizuri, kwa sababu yeye Subhanahu wa Ta'ala anatudhania vizuri na hapendi mja wake amdhanie vibaya. Pia jambo lingine miongoni mwa mambo ambayo ni munkarat, ni mambo maovu ambayo yametapakaa katika jamii, watu wengi wanayafanya kimakosa, na hasa katika ile kumdhania vibaya, kuta mtu afiliwa na ndugu yake kisha sema, Mungu mimi nimekukosea nini? Mungu mimi nimekufanya nini? Mungu yani duniani niko mimi peke yangu tu, Mungu watu wengine huwaoni, Mungu sijui vitu gani. Maneno ya kipuuzi kabisa ambayo hayatakiwi kufanya. Ewe Muislamu, jiepushe na maneno haya yote. Haya maneno yanawakilisha kwamba wewe unamdhania vibaya Mwenyezi Mungu. Imefikia kipindi mpaka watu kwenye mipira watu wanamdhania Mungu vibaya. Sijui sisi tumemkosea nini Mungu, timu yetu haishindi. Astaghfirullah alazim. Yote haya ndugu zangu yanaonyesha jinsi gani ulivyokuwa mweupe wa imani ndani ya moyo wako. Imani yako, moyo wako mweupe, hauna lolote, hamna chochote, yani imani hamna. Sio mweupe kwamba ni msafi, mweupe manake hamna chochote katika imani. Pindi Muislamu anapothubutu kusema hivi, kwani mimi Mungu nimemkosea nini? Hayo ni maneno ya kifedhuli, bali Muislamu anatakiwa afanye subra na aendelee kumcha Mwenyezi Mungu na amuombe Mwenyezi Mungu amkunjulie na amfungulie pale ambapo penye tatizo. Kisha iyaka, jitahadhari sana wa lubsi alhalaqa au alkhaiti wa nahwiha, jitahadhari sana na kuvaa mabangili, kamba, mahirizi kwa lengo la kuleta manfaa au kukuziwia na madhara yoyote ambayo yanaweza yakakupata. Ndugu zangu katika imani, hili la kuvaa mabangili na nini limetapakaa sana katika jamii zetu. Kwa hiyo nitoe wito, mpenzi mtazamaji, ukifa na hilo bangili la Kimasai, Bangili sijui la nini, sijui bangili la nini, ujue unakufa unakwenda pabaya. Ukifa na hirizi, ukifa unaingia motoni, kwa sababu kufanya mambo hayo, kuvaa vitu hivyo ni ushirikina na ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika kipindi chetu hiki na tukutane tena katika kipindi kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.